Nakupa mfano, nakupa tu kidogo kahinti kadogo kwa uwezo uliopewa kidogo tu, kidogo kidogo tu. Nakudokeza kidogo, sitaki nikwambie vyote maana unaweza ukatumia vibaya, lakini nakwambia tu kidogo tukakusaidia. Siku ile niliongea habari ya frequency hapa. Kwenye science frequency, wana hawa wataalamu wa mambo ya radio, mambo ya kompyuta, wanajua kuna frequency ambazo zinapimika. Kwa mfano, kifaa ninachokitumia hapa, hiki ninachokitumia kuongelea hapa, ili uweze kusikia kule, kuna frequency zinatoka hapa zinaenda kule kwa receiver. Hii ni kama transmitter, nikisafirishia hizo signal. Kwa hiyo namba za frequency hii na namba za frequency zile zinapelekana ili iweze kupokea. Hapo umenielewa? Kwa hiyo kama hii hapa ni 22.7, ile pale ili iweze kupokea lazima iwe 22.7, kama ni megahertz au gigahertz, inategemea zilivyopangiliwa, ili ipokee iwe sawasawa, alafu nyie muweze kuisikia vizuri. Vyote unavyoviona binadamu ameunda, aliiga kwa Mungu. Sisi binadamu tuna frequency, wanyama wana frequency, ndiyo ambayo wanaitumia. Nyoka anatumia frequency kujua shimo ambako kuna panya, anamechisha frequency yake na ya panya. Kwa hiyo anajua hili shimo lina panya, ndipo anafuatilia. Bundi anaongoza kwa kuwa na uwezo mkubwa wa frequency. Paka ana frequency kubwa, ana uwezo wa kutambua mkubwa sana, ndio maana wale jamaa wanamtumia. Nipungie mkono. Sasa bundi anapokuja kwenye nyumba yako, sio kila bundi anakuja kichawi. Kuna bundi mwingine anakuja pale, maana frequency zake zimenasa panya walioko hapo, kwa hiyo anakuja kuwavizia wakitoka ili aweze kuwakamata. Tai ana frequency ya juu, kipanga ana frequency ya juu, lakini ambao waliumbwa na frequency kubwa kuliko wote ilikuwa ni binadamu. Tunazishusha frequency zetu kila siku wenyewe kwa lishe na mazingira. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo ilivyo iko hivi, ili ujue una frequency ya hali ya juu sana, simama kama hapa, alafu huko nyuma aje mtu taratibu, kimya kimya, bila kusikia, asimame nyuma yako. Frequency zako za nyuma hapa kwenye mgongo au kichwani zitasema kuna mtu nyuma.